Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana da, ila watu jamani, watu wana mambo sana. Siku ya jana niliweza kukuletea video mbalimbali, matukio mbalimbali ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walipokuwa pale Mlimani City juzi kwenye harusi ya kwake Don Fumbwe. Mwasibu wa kwake Diamond Platnumz alikuwa anaoa na nini. So matukio mbalimbali yaliweza kuendelea. Sasa Mange Kimambi kama dada wa taifa, yeye bwana waga anaenda extra. Yeye bwana amekuja na tukio jingine jipya ambalo kiukweli watu wengi hapa naona kwenye comment section baada ya kuwa ameposti tu taarifa kwamba jamani waini kwenye app, jamani waini kwenye app, kwa sababu kuna taarifa nzito kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa watu hapa kwenye comment ndo wamenichekesha sana. Kama huyu hapa anasema kwamba tuko busy na Baba Jose muuza mkaa. Huyu akaja akasema pia kwamba tumechoka na habari za watu, kilichobaki tuoneshe papa yako. Huyu akaja akasema Watanzania tusipotezwe na umbea hadi swala la bandari lipate utatuzi. Huyu akaja akasema kwamba una habari za uongo sana wewe. Kwa sasa kwamba hamna jipya kwa Zuchu, bora angelikuwa na Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto au Tanasha. Huyu bado watasubiri sana. Kwa sasa kwamba Hamisa naye unamuhesabu humo. Huyu akaja akasema sisi inatuhusu nini dada? Hebu shughulisha na maisha yako, acha umbea. Huyu akaja mwingine akaja akasema kwamba oh, sasa mwenzako umbea ndo kazi yake ndugu. Kwa sababu kwamba wewe pia umbea, wewe pia ni mbea mkubwa, ndio maana uko hapo unafuatilia maisha ya Mange. Kwa sababu kwamba itakuwa wamebakana hawa jana baada ya kutoka ukumbini, maana hata mimi dalili zao zote niliziona. Kwa sababu kwamba kuna mtu alisema Mange Kimambi akiamka lazima ana habari yao, alafu kweli bwana. Kwa sababu kwamba yani nimeshangaa sana. Umefuta kichambo cha Kiba lakini kutwa Diamond Platnumz anasema kwamba kuwa fair bwana, na Kiba pia posti utumbo wake watu waweze kuona na wamuongelee. Akaja akasema kwamba Baba Jose na mwanafunzi wake, kwa sababu kwamba anahitaji mkaka. Akaja akasema Tanzania okay. Akaja akasema wafunge ndoa inshallah. Timu Zuchu Mondi wamenoga bwana. Alafu kaka kapenda kwenye shughuli alikuwa anachekacheka, anasema kama chizi hivi, anasema kaona jalala jipya. Haya, endeleeni kuringia makalio, wenzio wanaringia akili na talenti. Kwa sababu kwamba huyu naye alikauka mifupa, yani akakauka kama mti mkavu, hana nuru ya mwili, kila siku kuwapakazia watu ubaya, kisura chake kimekomaa kama nazi mtondo. Akaja akasema nilitaka nishangae, usitoe neno dada wa taifa kuhusiana na Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba nilibeti mimi na mtu kwamba baada ya harusi Mange Kimambi lazima aje na habari yao, mkeka umetiki, ngoja nikachukue changu. Akaja akasema nilisema mimi tangu jana. Yani haya zameni kwenye app mje mtuambie wamefanya nini. Kwa sababu kwamba Zuchu kapendeza kwa kimoja love. Akaja akasema kwamba tumechoka bwana, tupumzike kidogo jamani, dada wa taifa weekend hii. Kwa sababu kwamba hawana jipya hawa, hawana jipya hawa. Hawana jipya hawa. Anasema kwamba wanachanganya mapenzi na kazi. Unaona bwana. Huyu akaja akasema siamini kama kweli wamefanya vile. Huyu akaja akasema acha mambo yako wewe, umetumwa kuja kutu hype. Huyu akaja akasema kwamba umeamka nao, kwamba umeamka na hao wasanii wanaopambana na mipango yao, unataka kuunda ujinga upate pesa. Duniani kuna watu mafara sana. Anasema kwamba wanapenda ujinga kuliko vitu vya maana. Akaja akasema kwani hawanyanduani hawa? Akaja akasema unaweza kukuta unaambiwa baada ya jana wakapiga, kwamba baada ya jana wameenda wakapigana mangumi. Sasa kwamba alafu itanisaidia nini sasa? Kama wamepigana. Mange Kimambi anazinguaga sana se. Akaja akasema wanapendana hadi wameanza kufanana maskini. Mimi nawapenda hivyo hivyo hata kama kuna jambo la taifa ambalo wamelifanya. Kwa sababu kwamba dada Mange Kimambi, kwani habari ya Esther wa Mbeya haujaipata? Akaja akasema Mange Kimambi kuna muuza mkaa Baba Jose alimfungia mwanafunzi. Akaja akasema huyu dada anajua kuwakamata watu.
Akaja akasema mara oh, Zuchu hafai, anahangaika tu na mimi kwamba na mimi nimewaacha akina mwa fulani atakuwa yeye. Anasema leo amekumbatia kifore chake. Anasema bro, semaga kwa kiasi. Do, sijui maana gani huyu. Akaja akasema we mjusi upo? Naona unaendelea kula pesa za wajinga. Akaja akasema kwamba tunajua kuwa Baba Jose kwamba tunajua kuwa ndo Baba Jose mwenyewe huyo. Kwa sababu kwamba wewe nao umezidi umbea jamani, kila siku unachunguza mambo ya watu tu. Akaja akasema Mange Kimambi, hebu kwenda huko, nataka Mondi atoke na wewe. Anasema kwamba maana unamsakama kweli kweli, tuache kidogo bwana, tuko busy na Baba Jose. Akaja akasema kwamba rais wa wambea duniani Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba mwalimu Jimmy na mwanafunzi wake. Akaja akasema twajua Zuchu alienda kulala na Simba, tunalijua hilo. So hapa watu wanaanza kutabiri kwamba itakuwa ni Zuchu alienda kulala na Simba, ndio kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika, lakini kumbe unaweza kukuta ni vitu tofauti kabisa. Na mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kuchoka kupumua sasa, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba nilijua tu kimya chako utakuja na kitu kizito. Yakaja akasema nilijua tu. Anasema kwamba hapo kwanza wacha nicheke. Kwa sababu kwamba dada upoi wewe wala uboi. Kwa sababu kwamba ndio mwaka huu hatupumui taarifa kama zote, ila Mange Kimambi tochi zako za hatari una tribo balaa. Mwingine pia akaja akasema muongo sana Mange Kimambi wewe. Sasa hivi tu ishapata taarifa yao. Dada wa taifa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Mange Kimambi kuwa amesema watu wazame kwenye app wakacheki umbea wa Diamond na Zuchu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.